Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo, bado haijawa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wazungu wanasema Antichrist, mpinga Kristo, na maandalizi yake tayari. Kwa wanaosoma maandiko ya Bwana na kuongozwa Roho Mtakatifu wataona, washaona viashiria. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwaijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi ile sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Ile siri ya kuasi inatenda kazi hata sasa. Ndio maana unaweza ukafundisha, ukafundisha, ukahubiria, ukahubiria, ni kama unawachezea tu, hawana habari na wewe. Watatengeneza visababu, visababu na mashindano. Mimi kwa umri wangu na muda ambao nimefanya kazi ya utumishi wa Kristo, kuna mahali nimekutana na wale ambao tayari niliwaonyesha hata njia, wanashindana na mimi, wanaanza kunifundisha neno la Mungu. Pia unajua mtumishi, hii ilikuwa kwa ajili ya Wathesalonike sura ya pili, jamani mlioingia saizi. Wathesalonike wa pili sura ya pili, hii ilikuwa kwa ajili wao. Hii ya wanawake walikuwa na kiburi wa Korintho, hii ni Lakini sio kwetu. Lakini Biblia imesema hivi, neno moja atakayeongeza au kupunguza yodi moja ya neno la Mungu yampasa hukumu. Ngine anasema mtumishi, acha tu nivae leo siku yangu moja na mimi nionekane nimependeza. Umependeza, okay. Alivyokuumba Mungu mwanzo alikuwa amekosea, ulikuwa hujapendeza. Naomba nivae tu siku moja. Sasa ile siku moja ndio unazimika pa kizunguka kuzimu kwenye moto wa milele. Na hili nimewakuta sasa kwa wasichana. Siku ya harusi, yule aliyekuja kanisani wakati wa mafundisho neno la Mungu na siku ya harusi yake ni watu wawili tofauti. Kuanzia mavazi na muonekano yote. Anakuambia waliniambia hivi, shemeji zangu, wifi zake, sijui nani walimwambia hivyo, mpenzi wake. Okay. Lakini pia na hili gauni ambalo linakuonesha kama ulivyozaliwa na kukuaibisha, unavaa kwa muda tu. Naamini kufungisha ndoa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida. Ile siri ya uasi inatenda kazi hata sasa. Siri ya kuasi. Wathesalonike wa pili inatuambia sura ya pili mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo aizuiaye ndipo, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo Bwana Yesu atakapomuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Siri ya kuasi manake fanya hiki anafanya kile, fanya hivi anafanya tofauti na kile. Sasa leo tunapohubiri na kufundisha habari za Kristo, people they are not serious, they don't want to hear about the gospel, the truth gospel. Wanachotaka kusikia ni uongo uongo tu, hila tu. Ukitaka kujua alichokisema, kakae kituo cha daladala au cha basi cha karibu, ona watu wanaorejea kutoka kwenye makanisa zaidi ya 10 walikozunguka huko tangu alfajiri saa 9, na wengine walilala huko tangu jana. Huyu ana chupa ya maji, huyu ana chupa ya mafuta, huyu ana udongo, huyu ana ufagio, huyu ana sabuni, huyu ana mapicha picha, huyu ana kitambaa, huyu ana hiki. Nini bwana? Tumetoka kwenye ibada. Shetani pia naye ana ibada zake. Kwa mtumishi wa Mungu fulani, kwa mtumishi wa Mungu fulani. Sasa wewe kanisa lako specific unasali wapi? Mchungaji wako ni? Unajua Mungu ni mmoja bwana. Kote ukienda yupo tu. Tangu umetoka hapa mpaka kwenda kule umetumia shilingi ngapi? Sadaka yenyewe ila nyingi sana ametumia kutoka alikotoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakachopika, kila atakachoongea, Kimewekwa matakataka hayo. Mimi kuna siku nilishangaa, kumbe hata mboga za majani hizi mchicha mchicha. Unaponunua fungu lako liombee. Kuna siku nilikuta mahali wanamwagia mwagia maji, sasa kujua ni baadaye nikaambiwa haya maji ya mtumishi fulani, haya maji ya mtu fulani, mtumishi fulani kanipa maji ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa afadhali maji yawe ya upako kweli, maji ya kuoshea marehemu kadhaa walioondoka duniani. Baada ya kuoshwa wale marehemu ndio maji wanasema, kwa sababu marehemu anapendwa na watu wote, basi ile biashara yako ikitumika kupikia. Sasa kama mimi binafsi sehemu zingine naenda kula inaposhindikana, lakini mara nyingi nahakikisha nina chakula changu cha kwenda na kurudi huko na kwenda. Sehemu nyingine ikishindikana ndio anakuambia nenda kale pale. Sio kila sehemu unaenda. Kwa hiyo kila kitu kimewekwa hayo matakataka. Mwingine alinunua nywele za bandia kule Kariakoo katika kubeba yale mabunda, nyingine akakuta ina damu mpaka ajui ile damu imetoka wapi. Kwa hiyo kuna vitu vinawekwa humo kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 10 na 11. Na kila madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niambie. Mimi niliwahi kulitokea kwenye maono, nikaonyeshwa kwamba jengo moja kubwa la duara, kama ushakwenda sasa hivi wana haki zao, ukizungumza wanasema kwa nini tuzungumzia mambo yetu, wana haki zao kisheria, lakini ni nguvu ya upotevu. Na hapa napoongea washafahamu ninachokisema. Sizungumzii kuhusu dini ya mtu, hiyo ni kitu ambayo watu wa dini zote wanaendaga kusali hapo, wote madhehebu yote wanakutana kwenye hiyo nyumba. Kama unafuatilia habari utajua tu. Ili ngoja nianze. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Kweli ni Kristo, njia ya kweli ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakuiamini kweli. Haleluya. Nilikuwa naeleza kuhusiana na nguvu ya Mungu ilivyo na inavyoweza kutenda kazi mahali popote. Ukiona mtumishi wa Mungu anaweza kwenda hata taifa lingine na Mungu akamtumia viwango vya kipekee, kuna uhusiano mzuri kati yake na Mungu aliye naye. Kwa sababu kuna wengine hauvuki hata mtaa tu. Kuna mwingine hataki, yani ukimwambia atoke hapa Kidimu aende Kibamba, anamwambia hapana, mimi niko hapa hapa. Kujua ile madhabahu yake iko hapa, kule hakuna kitu, kuna kitu kiko hapa. Lakini ukiona anaweza kwenda popote, hiyo haina shida. Kwa mfano kama mimi ukinipeleka popote duniani, tena ajabu yake huko kwingine ndio utashangaa, hivi ni wewe yule tuliyekuwa tunamwacha kule Tanzania mwingine. Sasa nilikuwa nimesahau kuambia hapa kule Vikawe nimetumiwa ujumbe na mwinjilisti wa pale, ananiambia pale mbaya tulivyokwenda pale mwanzo sikuwa na migomba. Kuna mtu kanunua kile kipande, migomba yote kailaza chini peupe. Nikasema hatua ya kwanza hiyo. Hatua ya pili ameambiwa tuuzie kile kiwanja, kanisa litanuliwe pale. Unaona Mungu anapofanya kazi. Mungu anafanya kazi. Miaka yote wamekaa 10 na ngapi sio pale, wamezongwa tu na vitu fulani mpaka kikanisa kimekuwa kama kiko sehemu ambacho kichochoroni. Lakini sasa tangu tumekwenda pale ni mwaka huu ndio imeanza kufunguliwa. Mungu anafungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya uasi bado inatenda kazi hata sasa kwa watu ambao hawajasimama vizuri na Mungu. Tunaona pale anasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kuna watu wanajifurahisha katika udhalimu, mafanikio ya muda, ustawi wa muda, wamekataa kusimama katika Kristo, wamefungwa fahamu zao. Kwa hiyo adui ameleta lugha laini ambazo zinawadanganya watu na wakaamini kwamba hiyo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia tena kwenye mtandao wa mtu mwingine kanisa lake, sitaki kusema, maana anaweza kukwambia, nani kwambia tuseme kanisa letu. Kuanzia mchungaji, mke wa mchungaji, wanacheza ndombolo. Nikasema kazi ipo kwenye kanisa limevamiwa. Yaani wanacheza karibu wakae uchi. Alafu wanaona kiongozi wa msafara mchungaji. Alafu kwa nyuma yake kuna bodyguard anamlinda. Bodyguard ndio kakaa chezi. Nikasema haya mmekwisha.
Yaani ni watu wa mjini tena sebene, wanaita sebene la mbinguni. Huko mbele wamevaa kwasi nguo nyeupe, unafikiri wanaenda malaika waenda mbinguni, kumbe tunaambiwa, nilionyeshwa kwenye maono, sio kila vazi jeupe ni nuru, sio kila jengo jeupe ni nuru. Hata shetani atakuja kama malaika wa nuru, ndio hivyo. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Mwangalie jirani yako, umepata hiyo neema? Mwambie tu